Hutuba yetu tutaizungumza fadhila na utukufu wa mwezi Muharram. Tuko mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza Kiislamu, ni wastani wa mwaka 1432 42, na ndio kwanza leo tuko siku ya 9 katika Muharram. Muharram kwetu sisi na natija gani? Na siku ya kesho ya mwezi 10 ambayo inaitwa Yauma Ashura pia ina mantiki gani kwetu sisi? Ikiwa kama umma ni wajibu wetu kufahamishana ili tupate kujua. Katika mwezi huu Subhanahu wa Ta'ala asema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Lakini pamoja na haya tukaambiwa dhalika dinul qayyim fala tadhrim fihinna anfusakum. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12, hakika ya miezi katika mwaka iko 12. Ikiwa iko 12 shahran fi kitabillah, suala hili subhana amelikwisha hukumu na ameshaweka mpangilio wake, halitoweza kubadilika kamwe. Ndani ya miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 iko minne ni mitukufu. Kwa nini itukuzwe minne iachwe minane? Je, ile minne peke yake ndiyo mitukufu tu? Tena angalizo likaja, dhalika dinul qayyima, kufanya hivyo, kutambua hivyo na kujishepu katika mazingira haya ndiyo dini hasa iliyokamilika, na utaratibu huu ni wa dini tukufu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Angalizo subhanahu akatuwekea, fala tadhrim fihinna anfusakum, msidhurumu nafsi zenu katika miezi hiyo iliyo mitukufu kwa kufanza maasia, bali jitahidini kuongeza bidii za taa. Watukufu wa Islamu, kwa nini minne ipate utukufu, minane ikose utukufu? Hili si ajabu, siku ziko nyingi, lakini swali, kwa nini Ijumaa pekee iwe ndio kwamba tukufu? Masiku yako mengi, lakini kwa nini yaumul Jumaa inadiwe kwamba ndio miongoni mwa masiku yaliyokuwa matukufu? Kuonyesha tu ni tofauti ya maumbile, tofauti ya mpangilio wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata katika sisi wanadamu tuko wengi, lakini pia tunatofautiana katika miili, tunatofautiana katika muonekano, tunatofautiana katika uelewa, tunatofautiana katika akili na katika maamuzi na baadhi ya majambo, tunatofautiana mpaka sura na menendo. Haikutosha tu kwamba ni hayo, tunatofautiana mpaka katika mamlaka na tawala. Mimi nawe tuonekana ni watu wa kawaida, lakini kuna mwingine hivi sasa akishaingia ana watu wake, mabodyguard wake, ana misafara yake, kuna ving'ora vyake, kuna saruti zake, na hapo ulipokaa yahitajika labda apishwe yeye. Tumetofautiana nini ikiwa sisi sote ni insani? Sisi wote ni wanadamu, alichonacho ndicho alichonacho, viungo alivyo navyo ndivyo viungo alivyo navyo. Kumbe tumetofautiana mamlaka fulani tu ya kitu fulani ambayo Allah subhanahu kampa yeye kama ni sehemu ya cheo. Kwa hiyo hata kibinadamu nafasi zetu zatofautiana. Kuonyesha haya ndiyo pakasemwa hata masiku pia hayajafanana, iko Jumamosi, Jumapili, yaumul Jumaa na kadha, utofauti. Hata vidore vyetu pia havijafanana, chengine kifupi zaidi, kingine kifupi afadhali, chengine kirefu zaidi. Na katika miezi subhana akafanya minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 iko minne nimeichagua mimi Allah subhana kuifanza minne hiyo ni mitukufu zaidi kuliko minane iliyobaki. Ikiwa nyinyi ni insan, fala tadhrim fihinna anfusakum, msidhurumu nafsi zenu katika hiyo miezi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akaongeza maneno katika hali ya kutuambia wahia, na katika hiyo miezi minne iliyo mitukufu ni Rajab. Tambueni Rajab ni mwezi ulio mtukufu. Pakasema ala, tambue inna Rajab shahrullah, hakika ya Rajabu imepata utukufu kwa sababu ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Baina rau rahmatullahi subhanahu wa ta'ala wal jim judullah, Walba'u birrullah. Qila, kukasema maneno na sahaba za Mtume subhanahu wa ta'ala awe radhi, ma hikmatuhu ya Rasulullah, kuna hikma gani kutuambia Rajabu ni mwezi wake Allah? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maneno, ilhali pia anatuambia na sisi, makhsusun bil maghfira, imewekwa hiyo Rajab kwa sababu ya wale watakao msamaha katika mwezi wa Ramadhani, waanze kujipanga katika Rajab. Kwa hiyo mwezi wa kwanza ulio mtukufu ni Rajab. Dhulqaada mwezi wa pili ulio mtukufu, ambaye katika hali yetu ya Kiswahili tumezoea kuita ni mfungo pili. Na mwezi wa tatu ambao ni mtukufu mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Dhulhijja, ni mwezi wa mfungo tatu. Tunaona hii mitatu ni kama tayari imeshatupita, huenda tulijisahau. Lakini mwezi wa nne ulio mtukufu na ndiye anwani ya hutuba leo tuweze kuzungumzia ni mwezi Muharrami, ambaye ni mwezi wa mfungo nne na ndio mwezi wa kwanza Kiislamu. Tumepoteza kule, leo tunaishi katika Muharrami, tusipoteze na hapa. Hatuna asilimia hata moja ya kwamba sisi tutafika Muharrami ya mwakani, kwa kuona utukufu na mazingira yaliyopo. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, tukimtaja Anas wala Juma tutambue Anas ni nani. Anas ni khadimi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni mtumishi wa Mtume, rehma na amani zimfikie juu yake. Anas alipofikia makamu, mama yake anamchukua Anas kumpeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume, nilelee mtoto wangu, lakini pia namtoa sadaka kwako, mtumikishe kwa chochote utakacho. Imani yangu hautoweza kumtumikisha aliyo mabaya. Ikiwa mama wa Anas anampeleka Anas kwa Mtume, suali, mama yake na Anas anatumaini nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni sawa na wewe leo umchukue mtoto wako umpelekee msanii fulani, naomba nilelee, unategemea nini? Baada ya miaka fulani mtoto wako naye atakuwa ni msanii kama alivyo huyo msanii. Kwa tukizungumza Anas ni mtu aliyeishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa miaka 10. Kinachotokamana na Anas hajasimuliwa, bali amesikia kwa masikio yake kutoka kwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie juu yake. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, pia tukimtafuta Anas bin Malik tunaona ndio sahaba wa mwisho kufa katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Anas asema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokamana na kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema katika hali ya kutunabahisha ummati wake, man sama awwala jum'at min al-muharram, mwenye kufunga katika aljumaa ya mwanzo ndani ya Muharram, ghafara lahu, kusamehewa mtu huyu ma kwa kile ambacho taqaddama min dhanbihi, amekitanguliza katika dhambi yake. Aljumaa ya kwanza sio leo, leo ni ya pili. Aljumaa ya mwanzo ni wiki iliyopita, ulifunga? Ikiwa haukufunga, tukaambiwa tena wa man sama thalathat ayami min almuharram, mwenye kufunga alau siku tatu katika mwezi uitao Muharram, ndio huu tuko nao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia yaum alkhamis waljumaa wassabt, alau kaishikamanisha alkhamis aljumaa pamoja na siku ya Jumamosi, kataba Allahu lahu ibada 900 am, waandikiwa ibada ya mtu aliyefanza ibada kwa miaka 900 kwa kushikamanisha zako siku tatu. Ulishashika? Kama bado Muharram haijeshi, unajipangaje? Tukiendelea katika hali ya kukumbushana, wa fi riwaya Tabarani, katika haya mapokezi mengine tuambiwa man sama yauma, mwenye kufunga ala usiku moja, min almuharrami, katika mwezi wa Muharram. Chagua popote, kuanzia kesho, kesho kutwa, siku yoyote utakayojisikia katika hali ya kwamba Muharram isikupite patupu. Kana lahu bikulli yaumi 30 yauma au 30 yauma, kwa kila siku moja uliweka uthubutu kufunga katika Muharram yahesabika umefunga sawa sawa na siku 30. Maanake ukishika siku mbili una siku 60, umefunga siku tatu maanake una siku 90.
Kuonyesha umuhimu, thamani, hadhi na heshima ya mwezi Muharram. Tusichukue kwamba ni miezi kama tunavyoichukulia miezi mingine. Watukufu wa Islam, katika hali ya kuikamilisha hutuba yetu ya mwanzo, wa an Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah subhanahu amuyaradhi asema maneno, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama ayyamil ashr, mwenye kufunga siku ya 10 ila Ashura, ambaye yaitwa siku ya Ashura. Ni siku gani? Maanake ni siku ya 10 tunaizungumza siku ya kesho Jumamosi. Wengi twasikia tu Ashura, na wengine pia tukakosea kuita tukaita Ashura, lakini yauma Ashura, Ashura kwetu sisi nani? Mwenye kufunga siku ya 10 ambaye aitwa Ashura, mtu huyo ana nini mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala? Awratha al-firdaus al-a'la, aandikiwa makazi yake ni katika pepo ya juu. Firdausi ndiyo pepo ambayo mitume wake Allah subhanahu wataishi pale. Firdausi mashahidi wataishi pale. Firdausi waja waliowema wataishi pale. Mimi na wewe leo tuna mapungufu mangapi? Tuna madhaifu mangapi? Tuna makosa mangapi? Lakini ofa tumepewa kwa kuifunga siku ya kesho. Waandikiwa makazi yako ni katika Firdausi al-A'la. Kwa nini basi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Madina alikuta Mayahudi wanafunga siku ya mwezi 10. Akaambia, kwa nini mnafunga siku hii? Wakaambia, tunafunga siku hii kwa sababu Mtume Musa ndiyo siku ambayo ameokolewa kwa shari na makusudio ya Firauni kukusudia kumuua yeye. Allah subhana akafanya katika mto Naili uokovu wa kumuokoa Musa na kuangamizwa kwa Firauni. Kwa minajili hii sisi tunafunga katika hali hii. Akaambia, sisi tuna haki zaidi kuliko nyinyi. Ikiwa nitafika mwakani nami nitafunga na nitamamrisha ummati wangu na wao waanze kufunga 9 na 10 au 10 na 11. Leo haukuwa unajua, bado haujachelewa. Siku ya 10 ni kesho na siku ya 11 ni kesho kutwa Jumapili, kwa kufuata utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumalize hutuba ya kwanza kwa kusema kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza katika hali ya mapenzi mazuri alionayo kwetu sisi, ikiwa ndio sehemu ya ummati wake. Asema, man sama yauma ashura, yule atayetia uthubutu wa kufunga siku ya Ashura. Umekosa, huwezi kufunga leo na kesho, wala huwezi kufunga kesho na kesho kutwa, kwa minajili, kwa sababu moja au nyingine. Alau basi ukaishika ile siku ya 10 ambayo ni kesho pekee. Kiongozi wetu anatuelekeza, kataba Allahu lahu alfan haja, huandikiwa wewe sawasawa na thawabu za mtu aliyefanya ibada ya hija mara 1000. Lakini pia wa alfan umra, huandikiwa wewe thawabu za mtu aliyefanya umra kwa miaka 1000. Haikutosha tu kwa haya, wa a'ta thawaba alfa shuhada, wapewa mtu huyu thawabu za mashahidi 1000. Haikutosha tu kwa haya, wa kataba lahu ajr, na huandikiwa mtu huyu malipo ma baina almashriqi wal maghrib, malipo ambayo kiatandaza yafika mashariki na magharibi, kwa kufunga siku ya Ashura ambayo ni siku ya kesho tunaizungumzia, ni Jumamosi. Wayakunu lahu 70,000 qasran fil janna, na hawa mtu huyo ameandikiwa vila twaita ni majumba ya kifahari katika pepo 1000 ni ya kwake pekee, kwa kuithamini siku ya Ashura. Waislamu tunakumbushana, Ashura hupatikana mwezi 10 Muharram, ambayo suala hili ni siku ya kesho. Katika suala la Ashura wala hakuna ikhtirafu, madhahabi yote Ahlu Sunna wal Jamaa na wengine wasiokuwa hawa wote wanakubaliana siku ya mwezi 10 Muharram ni siku tukufu na ina matukufu yaliyokuwa mengi. Kwa kupenda kwetu chai, kwa kupenda kwetu viporo na baadhi ya vile vitafunwa vya asubuhi, ikiwa tutaika sisi uvivu, ni hasara yetu baina fi dunya wal akhirah. Ni wajibu kuzinduka na kushikamana na haya yaliyo matukufu. Wa fil hadithi akhar, na katika hadithi nyingine tukaelekezwa sisi, Man sama yauma Ashura, mwenye kufunga siku ya Ashura, a'ta thawaba ashratan a'raf au ashara a'raf malak, hupewa thawabu 10,000 ambazo zatokamana na malaika, sawasawa na zile ambazo walipwa malaika, apewe mtu huyo ambaye ameshikamana na kufunga siku ya Ashura ambaye ni siku ya 10 katika Muharram. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuweza kuyasikia haya na tusiishie tu katika hali ya kusikia. Kilicho bora ni kuingiza taa katika hali ya kushikamana na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ورفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.